Wigo wa watu kuchangia klabu yao, yani wa klabu kupata kipato. Kwa hiyo haya tumeyafanya kwa kiasi kikubwa, pamoja na changamoto za hapa na pale ambazo tumekuwa tunakutana nazo, lakini hatimaye leo tumefika katika siku ambayo sasa unaweza ukazindua na ukawazungumza na wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga ambao watakuwa wanakufuatilia hapa leo, lakini pia ukazungumza pia mambo mengine uliyokuwa nayo. Sasa kabla ya kukukaribisha.
Sasa yataonekana na nitazungumza zaidi na kufikia hatua ya uzinduzi. Nataka nianze tu kwanza kwa kuwaomba wanachama na wapenzi wa Yanga wote kwamba sasa hivi tuna janga kubwa la ugonjwa wa CORONA, na tunachotegemea ni kwamba watafata maelekezo ya serikali kwamba kuzuia ni bora kuliko kutibu. Kwa ni vyema wanayanga wote popote pale walipo washirikiane na serikali, serikali kuu, serikali za mitaa, serikali zote, zote zile ngazi ya nyumba 10, tufate maelekezo ambayo yametolewa kwa ajili ya kupambana na janga hili. Na leo kwa sababu ni fursa nyingine ya kuweza kuongea na wanayanga na Watanzania kwa ujumla, nina mambo machache ya kuyazungumza kabla ya uzinduzi wa jarida hili. Moja, nitaka nizungumzie masuala yanayohusiana na mchakato wa kubadilisha muundo wa uendeshaji wa klabu yetu. Wote kama mnavyofahamu, tuna kamati ambayo iko chini ya Advocate Mgongolwa, ambayo pia na wajumbe, baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, ambayo imejikita kwenye kuangalia namna gani bora ya kurekebisha muundo wetu wa klabu. Sasa kamati hiyo inaendelea na inaendelea vizuri. Tulishatoa tayari andiko la kwanza, tunataka tuelekee wapi, na andiko hilo linapitiwa na wajumbe wa kamati ya utendaji na wajumbe wadau wengine. Lakini kama hiyo haitoshi, muundo huo, kurekebisha muundo huo ni lazima iendane na maboresho ya katiba yetu ya 2010. Hatuseme uandikaji, ni maboresho ya katiba ya 2010 ili iendane na mapendekezo ya muundo mpya. Sasa mpaka sasa tumefanya yafuatayo. Tuliweza katika jitihada za kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa utaratibu unaostahiki, tumeweza kumuomba GSM atusaidie katika hatua za mwanzo za mchakato huu, kiasi kwamba tufikie mahali ambapo tutakuwa tumefanya jambo sahihi kwa manufaa ya wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kupitia kwa mmoja wa wadhamini wetu GSM ameweza kukubali kutusaidia kwa sababu ameona lengo letu ni lengo jema, la lengo kubwa ni kujaribu klabu jitegemee na klabu iende kwenye utaratibu ambao unaendana na usasa wa maendeleo ya mpira. Kwa hiyo amekubali kwamba atasaidia mchakato wa kwanza wa kuanzia ambao ndio muhimu, ambao utahusisha hili mazoezi mawili, mazoezi haya ya uundaji wa muundo na pamoja na urekebishaji wa maboresho ya katiba mwaka 2010. Niwahakikishie tu wana Yanga kwamba uwepo wa GSM ni maombi ya kamati ya utendaji, kwa sababu shughuli hizi zina gharama, na napenda kumshukuru GSM kwa niaba ya wanayanga wote kwamba amekubali kugharamia kwa miezi minne ya mwanzo ambayo ndio miezi muhimu, ili tuweze kufikia mahali ambapo sasa klabu itakuwa imesimama, imepata muundo mpya na inaanza kujitegemea. Na niwahakikishieni tu kwamba mchakato wote huu utakuwa ni shirikishi na wadau wote watahusishwa kwa namna moja au nyingine. Na katika kuandaa muundo mpya na katika kuboresha katiba yetu 2010, makundi mengi yataitwa kutoa mawazo yao, aidha ni kundi moja au watu binafsi. Kwa hiyo wadau wengi watahusishwa kabla ya kutoa rasimu ya mwisho inayozungumzia muundo pendekezwa pamoja na maboresho ya katiba ya mwaka 2010. Sasa baada ya kupata hilo andiko kubwa, kitakachofanyika baada ya pale Tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima, watakuja hapa, watafanyiwa semina, wataelezwa rasimu hizo zote mbili, na baada ya pale wataondoka na makabrasha kwenda kwenye matawi yao, na tutawapa muda usiopungua siku 21 waweze kujadili vitu viwili: mapendekezo ya muundo pamoja na maboresho ya katiba yetu 2010. Niwahakikishie tu kwamba maboresho yote haya yanakwenda sambamba na mapendekezo ambayo yalishawekwa tayari kwenye 2010, katiba yetu 2010. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi, hakutakuwa na uharaka. Na niwahakikishieni kwamba kwa niaba ya kamati ya utendaji, klabu itabakia mali ya wananchi, na hatutahakikisha kwamba neno lile, dhima ile ya kwamba Yanga timu ya wananchi itabakia kwa maslahi na mapana zaidi ya klabu ya Yanga. Na kwa maelezo hayo ni kwamba tumeshafanya mazungumzo ya awali na watu wa La Liga, na sasa hivi tunachokifanya ni kupitia mkataba pendekezwa kati ya La Liga na klabu pamoja na GSM, na ni kwamba mkataba huo tumeshaupata, rasimu ya kwanza tumeshaipata. Sasa hivi tunachokifanya ni kuwapa wadau mbalimbali wausome, tupate maoni yao. Wadau hao ni makundi makuu tofauti, makundi ya wanasheria, makundi ya wanayanga ambao wanaifahamu katiba, na makundi mengine ya wanayanga ambao wana taaluma ya masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo watasoma, wataturekebishia, ishakuwa tayari tumesharidhia, basi klabu itafanya utaratibu ambapo tutasaini pamoja GSM ambaye anakuja kusaidia pamoja na La Liga na uongozi wa klabu. Nitoe wito tu kwa mapato yatakuwa hayapatikani. Kwa hiyo fursa hii ambayo GSM ameitoa ya kupunguza bei ya jezi iendane na mauzo ya jarida tuitumie, na ni fursa nzuri. Na sisi kama kwa niaba ya kamati ya utendaji na washukuru GSM kuonyesha kwamba bado wanataka klabu ijitegemee na bado wanataka klabu ipate pesa zake iweze kujiendesha. Na kundi la nne la uuzaji wa jezi itakuwa ni makundi maalum. Nafahamu kwenye taasisi mbalimbali ziwe za binafsi au za serikali kuna wanachama na wapenzi wa Yanga, na wenyewe wanaruhusiwa kuja kulinunua jarida hili kwa sababu watakwenda kuwagawia, watakwenda kuuziana na wanachama au na wapenzi wa eneo lao. Sasa ukiweza kununua nakala 50 mara moja, basi bei ya gazeti ambayo ni shilingi 5,000 itauziwa kwa shilingi 4,000. Kwa hiyo itakusaidia sana kupunguza gharama na itaongeza manunuzi. Tuna imani kwamba utaratibu ambao klabu imeweka kwamba kununua nakala 50 kwenda juu itakuwa ni shilingi 4,000, lakini kununua moja moja rejareja itakuwa shilingi 5,000. Ukitaka unahitaji jezi, basi changanya jezi na jarida shilingi 20,000. Sasa baada ya kusema hayo, naomba chukue fursa hii kukata utepe rasmi, na baada ya uzinduzi huo tutahakikisha kwamba magazeti yataanza kuuzwa, kila mmoja ajisikie huru kuweza kulinunua hili gazeti. Gazeti ni hili, lina kurasa 48 na lina mada mbalimbali. Kwa hiyo kama nilivyosema, utalitumia gazeti hili kama rejea kwa sababu ni kubwa na ni zuri. Utatumia gazeti hili kama rejea ili siku nyingine ujue Yanga imetoka wapi na Yanga inaenda wapi. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba ukipata nakala hii umepata rejea yako. Kwa hiyo ukiweza kununua majarida yale kila baada ya miezi miwili, basi wewe ujue una historia kamili na una taarifa sahihi za klabu yako ya Yanga. Sasa nizungumzie kuhusiana na uzinduzi pia wa website na app. Tunafahamu kwamba hiyo nayo ni eneo muhimu la klabu kupasha habari, lakini pia hilo ni eneo muhimu la klabu pia kujiongezea kipato. Kwa hiyo kumekuwa na taarifa nyingi ambazo sio rasmi ambazo zinaandikwa Kwamba hii ni habari kutoka Yanga, lakini nataka niwaambieni kwamba kwa sasa taarifa sahihi za klabu utazipata kwenye website ya Yanga na app ya Yanga. Kwa hiyo kuanzia uzinduzi huu wa leo utaweza kupata taarifa zote muhimu, zote muhimu. Kwa hiyo ombi langu tu kwa Yanga, ukitaka taarifa sahihi basi rudi kwenye app na website ya Yanga, na gharama yake utailipia shilingi 500 kwa wiki moja. Kwa kufanya hivyo, kwa kupata taarifa sahihi kutoka kwenye klabu na kulipia shilingi 500 kwa wiki, utasaidia klabu kuongeza mapato na hivyo utakuwa umeijenga klabu yako. Kwa hiyo kwa maelezo haya ni kwamba wale wote ambao wanatumia logo na app za Yanga, majina kwenye app, basi wabadilishe, kwa sababu imekuwa ni kawaida watu wanatumia logo na majina ya Yanga kwenye app zao, jambo ambalo sio sahihi, ni jambo ni kosa kisheria. Kwa hiyo tunatoa onyo tu kwamba wale wote ambao watakuwa wanaendelea na utaratibu ule wa kutoa logo, kutumia logo za klabu na jina la Yanga kwenye app zao, hilo ni kosa ya kisheria na nadhani taratibu za serikali zipo. Kwa hiyo tungeomba tu waache utaratibu huo na waache kawaida hiyo kudanganya wananchi na wanachama. Tayari sasa tumezindua maeneo sahihi ambapo taarifa sahihi za klabu ya Yanga zitatolewa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana wanachama na wapenzi wa Yanga. Tuwe kitu kimoja, tuisaidie klabu yetu. Hii ni njia mojawapo ya kuisaidia klabu kwa kuweza kununua taarifa zinazohusiana na masuala ya klabu. Nawatakia mapumziko mema. Kama nilivyoanza, tujihadhari sana na ugonjwa huu wa COVID-19 kwa sababu hii ni janga kubwa na sio janga dogo. Kwa hiyo wito wangu tu, maisha ni muhimu, tujitahidi tutakavyoweza kujihadhari na kufuata maelekezo ya watu wetu, wataalamu wetu wa Wizara ya Afya. Baada ya kusema hayo, niwatakie mfungo mwema wa Ramadhani, na wale ambao wanaendelea na shughuli zao nyingine tuzifanye kazi vizuri. Siku zote uongozi uko tayari kupokea maoni na mapendekezo. Kwa hiyo kama mtu mwanachama mpenzi ana maoni ya kuyatoa, milango iko wazi, aidha kwa mwenyekiti moja kwa moja au kwa mjumbe wa kamati ya utendaji au kwa sekretarieti. Basi yapeleke yale maoni kwa mdomo, kwa simu, yatatufikia na tutafanyia kazi. Asanteni sana.